Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala ni'matil islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Wapenzi watazamaji wa TV ya IBN TV Africa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa leo tunayo mada nzuri sana inayomhusu al-Imamu Ali bin Abi Talib, mada ambayo inahusiana na dauru yake katika Uislamu. Na tukisema dauru yake, maana yake tunamaanisha sehemu ya al-Imamu Ali bin Abi Talib, nafasi ya al-Imamu Ali bin Abi Talib katika Uislamu. Na tunapomzungumzia al-Imamu Ali bin Abi Talib, ni mtu ambaye ni maarufu sana kwa Waislamu wote, kwa Mashia, kwa Masuni na hata wasiokuwa Waislamu. Wanamsoma na kumwelewa al-Imamu Ali bin Abi Talib na kufaidika na yale mafunzo yanayopatikana katika maisha yake. Kwa hiyo tunamzungumzia al-Imamu Ali bin Abi Talib ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamzungumzia al-Imamu Ali ambaye ni mpokezi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamzungumzia al-Imamu Ali bin Abi Talib ambaye ni katibul wahyi pia. Katika sifa zake na fadhila zake alizokuwa nazo, alikuwa ni mwandishi namba moja wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali tunamzungumzia mtu muhimu sana katika Uislamu ambaye vyanzo vya Kishia na Kisunni vyote kwa pamoja kwa itifaki wanaeleza ya kwamba karibia aya 300 ndani ya Qur'ani tukufu zimekuja zikielezea fadhila za Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa aya hizo ni kama vile ayatut tathhir na ayatul mubahala na aya mbalimbali ambazo zinaashiria katika isma ya Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muhimu sana kwa Waislamu kujua kwamba alikuwa na dauru gani katika Uislamu, alikuwa ana nafasi gani katika Uislamu katika zama za maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hata baada ya Mtume kuhamia katika mji wa Madina na baada ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo daur ya al-Imamu Ali katika Uislamu tunaitizama katika sehemu kuu tatu: katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa katika mji wa Madina, au katika mwanzo wa tablighi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunayatizama maisha yake, dauru yake katika Uislamu pindi Mtume alipohamia katika mji wa Madina. Pia tunatizama maisha ya al-Imamu Ali na dauru yake katika Uislamu baada ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutaanza kuitizama dauru yake, pati yake, roli yake katika ahad al-Makki, katika kile kipindi cha kwanza cha kuieneza tablighi ya Uislamu katika mji mtukufu wa Makka. Kwa hiyo katika mada hii adhim, katika mada hii muhimu yenye faida kubwa na yenye mafunzo mengi ndani yake kwa umma wa Kiislamu na hata kwa yule asiyekuwa Muislamu, ni mada ambayo ni muhimu sana kuipa attention zote, na ni mada muhimu sana ambayo inabidi izungumziwe na Waislamu wote popote pale wanapopatikana, kwa sababu ndani yake kuna mengi yenye faida kwa watu ambao ni wenye mazingatio, wenye kuzisoma historia za Kiislamu na kujifunza kutoka ndani yake. Katika mada hii tukufu hatuwezi kukosa kuwazungumzia Makuraishi. Tutalazimika kuwazungumzia Makuraishi, tutalazimika kuwazungumzia Bani Hashim, kwani huwezi ukaigusa mada hii bila kuwazungumzia watu hawa. Kwa hiyo tutataja sana Quraish, Lakini ningependa kabla ya kuanza kuwazungumzia au kuingia ndani ya mada, tuelewe kwamba Quraysh ni watu gani. Quraysh ni kabila adhim katika makabila ya Waarabu tangu zama hizo, na ni kabila ambalo linarudi kwa babu wa 12 wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye aliitwa An-Nadhar bin Kinana. An-Nadhar bin Kinana kwa jina lingine alijulikana Quraysh. Na ni kwa nini aliitwa Quraysh? Aliitwa Quraysh kwa sababu alikuwa ana tabia kana yuqarrishu an khillati wa hajati nas wa yasuddu dhalika bimalihi. Sifa aliyokuwa nayo Quraysh, alikuwa akifanya taftish, alikuwa akifanya takrish. Tukisema takrish maana yake ni taftish. Taftish maana yake alikuwa anafanya msako, alikuwa ana hanti sehemu mbalimbali ambazo wanapatikana watu wenye shida ili aweze kuwasaidia katika kile alichokuwa nacho, aweze kutatua shida zao. Na Banu Nadhar nao wakawa wakifanya kama alivyokuwa akifanya baba yao An-Nadhar. Kwa hiyo wakaitwa kutokana na hiki kitendo chao Quraysh. Kwa hiyo Quraysh ni kabila la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambalo linarudi kwa huyu ambaye ni babu yake wa 12. Ukifata silsila ile ya mababu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utamfikia huyu An-Nadhar ambaye alikuwa akiitwa Quraysh. Kwa hiyo hawa ndio Makuraish ambao katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wakiongozwa na Abdul Muttalib. Na tukija katika upande wa Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, kwa sababu Hashim anarudi kwa Abdul Manaf ambaye Hashim ndugu yake ni Al-Muttalib, na ndugu yake watatu alikuwa anaitwa Abdul Shams, na ndugu yake wanne alikuwa anaitwa Naufal. Kwa hiyo ukitizama hususan vizazi ambavyo vimekuwa ni maarufu zaidi katika hawa wanne, Hashim, Al-Muttalib, Abdul Shams, utakuta hapa kunapatikana watu wengine ambao wanaitwa Banu Umayya. Kwa Banu Umayya, kizazi cha Umayya wanarudi kwa Abdul Shams, ambaye Abdul Shams ni ndugu yake na Hashim, ambaye Hashim alimzaa Abdullah, ambaye Abdullah ndiye aliyekuja kumzaa baba yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa na watoto 10 wa kiume, miongoni mwao akiwa ni Abdullah, mwingine akiwa ni Abdu Manafi. Abdu Manafi ambaye ni maarufu kwa Abi Talib na ambaye ndiye baba yake na Ali bin Abi Talib tunayemzungumzia katika kipindi chetu, na mwingine katika wale ambao ni baba zake wadogo, maami zake na Bwana Mtume ni Abbas ambaye kinapatikana pia kile kizazi cha Bani Abbas waliokuja kutawala baada ya Banu Umayya. Lakini pia wanapatikana watu wengine waovu waovu ambao ni katika baadhi yao ambao ni Abi Lahab. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu Abi Lahab pia ataingia, ni ami yake ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa kiongozi wa Makka na Kaaba yake tukufu, na alikuwa na sifa nyingi sana. Alikuwa akiitwa Saq al-Hajij katika lakabu zake, alikuwa akiitwa Ibrahimu Thani, na alikuwa akiitwa Hafir Zamzam, na alikuwa akiitwa Sayyid Quraysh. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wanamtanguliza katika kila kitu, alikuwa ni kiongozi wao. Na alichokifanya huyo Abdul Muttalib katika zama zake akiongoza katika ule mji wa Makka na Kaaba tukufu, ambaye pia alipokea jukumu hili la kuiongoza Makka kutoka kwa ami yake ambaye ni Al-Muttalib, ambaye alikufa katika njia, katika safari yake akielekea katika nchi ya Yemeni. Kwa hiyo akaanza kuongoza katika ile nchi ya Makka, na historia ikaendelea hivyo mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akazaliwa, baada ya vile vita vilivyotokea au shambulizi lile la tukio la tembo kutoka kwa Abraha ambaye alikuwa ni mfalme kutoka katika nchi ya Al-Habasha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazaliwa, na baada ya kuzaliwa alipofikisha miaka 8 Abdul Muttalib akafariki, na alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8 akazikwa katika makaburi yanayopatikana katika ile ardhi ya Makka. Basi kuanzia hapo ndipo inapokuja dauri ya Abi Talib Abdu Manaf, baba yake na al-Imamu Ali, kumhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunapozungumza hivi tunataka kuleta picha kwamba uelewe al-Imam Ali anatokana na kabila gani. Uelewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatokana na kabila gani, na kisha uelewe Bwana Mtume anatokana na ukoo gani, na uelewe Al-Imamu Ali anatokana na ukoo gani. Pia baadaye katika katikati au mwisho wa mada yetu ndo utaweza kuunganisha na kuijua dauru ya Al-Imamu Ali bin Abi Talib katika huu Uislamu, nafasi aliyokuwa nayo katika huu Uislamu ambayo kwa hakika ni kubwa, ambapo tunaweza kusema kwamba Al-Imamu Ali alikuwa ni sawa na Uislamu wote. Yani ukimweka Al-Imamu Ali ukamtizama ni sawa umeutizama Uislamu wote. Na haya si maneno yangu bali ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa utaweza kuelewa kwamba Quraishi walikuwa wakiishi namna gani katika ule mji wa Makka, ambapo Quraishi walikuwa wakiwatanguliza Banu Hashim, walikuwa wakiwaongoza katika ule mji wa Makka, na baadaye Quraishi walikuja wakafanya tamarrud, walikuja wakafanya revolution, walifanya mapinduzi dhidi ya kizazi cha Bani Hashim, dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakaanza kumfanyia uadui Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale wakati wa al-bi'tha, al-bi'thati an-nabawiyya ilipoanza pale. Baada al-bi'thati an-nabawiyya ndipo Makureishi walipodhihirisha tamarudi yao, ndipo Makureishi walipodhihirisha uadui wao, ndipo Makureishi walipodhihirisha husuda zao dhidi ya kizazi cha Bani Hashim, dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo asr an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya bi'tha tunaanza kuitizama katika kile kipindi cha Makka baada ya kutumwa kuwa ni nabii wa watu, na hapo ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika marhala za kwanza kabisa ambazo tunaziita ni marhalatu dhuhur fajrul Islam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii ahdul Makki tukitizama tutakuta kwamba inagawanyika katika sehemu kuu tatu au ina hatua kuu tatu alizozipitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuanza kuueneza Uislamu, katika kuanza kuieneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika marhala ya kwanza aliyoanza nayo Bwana Mtume baada ya bi'tha ilikuwa ni marhalatu i'dad alqaidata alula, ilikuwa ni marhala ya kuanza kutengeneza msingi wa kwanza au binau nuwadul jihadiyatul ula. Akaanza kuwatengeneza nuwadul jihadiyatul ula, yani kundi la kwanza kabisa katika Uislamu. Kwa ibara nyingine tunaweza kubadilisha pia ibara kwamba ilikuwa ni kipindi cha siyaghatu rail alawwal lidawa. Alikuwa ni kutengeneza generation ya kwanza kabisa katika Uislamu, grupu la kwanza kabisa la Waislamu, na hawa lazima tuwazungumze pia, nao wana dauru yao katika Uislamu. Kwa hiyo katika hii marhala ya kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuandaa watu ambapo walifikia watu 41. Ilikuwa ni marhala ya kwanza, yani unaandaa kizazi cha kwanza katika Uislamu, kiini cha kwanza cha Uislamu. Na hii ni kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika marhala hii alitambua umuhimu na msingi mkubwa uliokuwepo katika marhala hii. Na hapa tunajifunza mengi kutoka katika marhala hii aliyoitengeneza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwamba unapokuwa na jambo lako katika jamii, unapokuwa na kitu chako cha msingi na muhimu unataka kukifikisha katika jamii yako, basi hakikisha unaandaa misingi mizuri kulingana na yale unayotaka kuyafikisha, kulingana na zile faida zinazopatikana katika lile jambo, kulingana na yale malengo uliyokuwa nayo katika lile jambo lako, na kulingana na yale mazingira yaliyokuzunguka. Bwana Mtume aliandaa hii hatua ya kwanza kwa sababu alijua mazingira aliyokuwepo ndani yake, kwamba siwezi kuanza tablighi pasina kuwa na hii marhala ya kwanza. Kwa hiyo alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alianza kutengeneza, alianza kubadilisha fikra, au alifanya harakati ya mabadiliko ya kifikra katika jamii, yani mabadiliko ya kifikra, at-taghyir al-fikri wa al-ijtimai, kwa sababu mtume anatumwa na kuwa mtume kwa watu ambao ni majahil, yani mambo yaliyokuwa yametawala katika vichwa vyao ilikuwa ni afkari za kijahilia, watu ambao wanaamini kwamba kuna miungu mbalimbali tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wakiamini kwamba miungu ndiyo inayowaruzuku, miungu hiyo ndiyo inayowaumba, miungu hiyo ndiyo inayowapa misaada, miungu hiyo ndiyo ambayo wakiumwa ndiyo inayowatibu. Kwa hiyo mtume anatumwa kwa hawa watu. Sasa ataanzaje? Inabidi kwanza atengeneze, afanye mabadiliko, fikra hizi aziondoe kwanza, ndipo atakapoweza kufanya tablighi kwa uzuri. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hatua hii ni hatua mzito sana na ni hatua ni muhimu sana kulingana na mazingira aliyokuwemo ndani yake. Na katika hatua hii nzito Bwana Mtume alikuwa anahitaji watu wa kuweza kuuhami Uislamu ambao anataka kuufikisha katika jamii ya wanadamu. Kwa hiyo aliyowapata katika hii marhala ya kwanza ni watu 40. Katika hawa watu 40, mtu ambaye alikuwa fi taliatihim au ambaye alikuwa ni mstari wa mbele katika hawa watu 40 alikuwa ni al-Imamu Ali ibn Abi Talib, na mtu 41 alikuwa ni mwanamke ambaye ni Sayyidatu Khadija salamullahi alaiha, mke wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwapata hawa watu 40, ndipo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa amri, anampa amri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kutanua sasa kutoka katika hii marhala ya kwanza na aingie katika marhala ya pili. Ndipo Bwana Mtume alipoingia katika marhala ya pili ambayo ilikuwa ni marhala ya ad-da'watul khasa, yani da'wa makhsus, ulinganiaji makhsus kwa Banu Hashim ambao ni Banu Hashim. Na hii ni katika marhala muhimu, kwa sababu lazima unapokuwa na jambo zuri uanze na watu wa nyumbani kwako. Fanya tablighi kuanza na watu wa nyumbani kwako, wakishauelewa Uislamu ndipo utakapowaelekea watu wengine. Sio unaanza kwa wengine wakati nyumbani kwako bado wapo katika upotevu. Kwa hiyo Mtume alianza na hawa watu ambao ni Banu Hashim, akitafuta nusura kutoka kwao, akitafuta nusura kwa kunusuru Uislamu. Na hatua hii baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuifikia, akawakusanya Banu Hashim, miongoni mwao alikuwemo Abu Lahab. Mtu msumbufu sana huyo, ami yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkemea na kumwahidi moto mkali huyu bwana ambaye alikuwa ni ami yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisumbua sana Mtume akienda sokoni kufikisha dawa ya Kiislamu, anawafuata watu, anawaambia enyi watu, msimsikilize huyu, ni muongo, mimi namjua sana, ni mtoto wa ami yangu, kwa hiyo anadanganya huyu, msimsikilize. Kwa hiyo alimkwaza sana Bwana Mtume katika kile kikao alichokifanya Bwana Mtume katika ile nyumba ambayo pia ina historia kubwa inaitwa Darul Arqam. Walikusanyika, akamwambia Alimamu Ali kusanya chakula, wakakusanya chakula wakala. Baada ya kula ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowafikishia ujumbe, alipowafanyia indhari, akiwaonya na kuwataka wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yake ni ndefu. Baada ya kumaliza hutuba yake akawaambia, ni nani katika nyinyi yuko tayari kuniunga mkono katika hili jukumu nililopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia, man yuazirni ala hadha ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati ba'di, ni nani yupo tayari kunipokea na hili jambo nililokuja nalo, yuko tayari kukumbana na kila aina ya misukosuko ili apate sifa ya kuwa ni ndugu yangu, apate sifa ya kuwa ni wasii wangu na khalifa wangu. Katika watu waliohudhuria pale hakuna aliyemjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam isipokuwa al-Imamu Ali bin Abi Talib. Mtume alirudia kauli yake mara tatu. Al-Imamu Ali akawa yeye akijitokeza na kumwambia, mimi nipo tayari kukuhami ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa pia tunaweza kuelewa ni namna gani Al-Imamu Ali alivyokuwa na dauru kubwa, ndiye wa kwanza kumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba raha yake itakuwa ni raha yake na matatizo yake yatakuwa ni matatizo yake, majukumu yake yatakuwa ni majukumu yake. Uislamu ataupigania kwa hali na mali, na yupo tayari kuitoa nafsi yake kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kikao kikaishia pale katika Darul Arqam, ambapo tumesema nyumba hiyo ilikuwa karibu na katika milima ya Safa na karibu ya Al-Kaaba tukufu, na Bwana Mtume alikuwa ameitenga nyumba hii kwa ajili ya al-mulaqat, kwa ajili ya kukutana na watu na kutatua haja za watu, na ilikuwa na ukaribu na Al-Kaaba, ndipo ni maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipenda. Na alipohamia, alipokuwa katika mji wa Maka, alikuwa huyu Al-Arqam ibn Al-Arqam alimpatia nyumba hii ili iwe ni nyumba ya kwanza ya kueneza dawa ya Kiislamu katika Uislamu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina hadhi kubwa pia katika Uislamu huu. Kwa hiyo katika kile kikao Banu Hashim kwa itifaki moja walitoka na azimio moja, na azimio hilo alilitangaza Abdu Manafi au Abu Talib baba yake na al-Imamu Ali, ya kwamba watamuhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wapo tayari kufanya lolote lile liwezekanalo kuhakikisha Mtume haguswi na lolote na anaifikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni marhala ya ad-da'watul khasa ambayo ilikuwa ni marhala ya pili, na Banu Hashim wakamkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini walimkubali Bwana Mtume? Ni kwa sababu Banu Hashim kanu mutamassikin bidini lislami alhanifi alibrahimi, walikuwa wameshikamana na dini ya Kiislamu, dini tukufu ya al-Ibrahim katika zama kabla ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo kumkubali haraka, kuikubali haraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni imtidadi limawaqifihim kabla ya Uislamu, kuendeleza yale maukifu yao kabla ya Uislamu. Hapa tunakuja marhala ya tatu. Marhala ya tatu ambayo Mtume aliipitia ni ile marhalatu ilanu da'wa wa bidayatul muwajaha. Hii ni marhala ambayo ni khatir, ni marhala ambayo tunabidi tuitizame kwa jicho la mazingatio zaidi. Katika marhala hii Mtume sasa anaanza muwajaha, anaanza kupambana na Makureishi. Makureishi sasa wanaanza harakati za kuwa dhidi ya Uislamu, wanaanza harakati za kuwa dhidi ya Bwana Mtume, kuwa dhidi ya Banu Hashim, harakati ya kuua. Katika hii marhalatul muwajaha ambayo ni marhalatu da'watul ama likafati nnas, akiwaita watu wote, baada ya kutoka katika hii marhala ya siri au marhala ya pili ya kwa da'wa kwa Banu Hashim. Basi hapa Quraishi waliona sasa hii ni hatari, manake inakuwa ni dhidi ya mu'taqadatina, ni dhidi ya itikadi zetu tulizokuwa nazo. Itikadi zenyewe wao walikuwa wakipenda kuabudia masanamu na hawapendi kusikia habari za Uislamu, kwa sababu habari yoyote ya Uislamu inaenda kinyume na maslahi yao ya kijamii, ya kisiasa, ya kidini, ya kiutamaduni. Sasa walifanya nini hawa watu ili kuweza kufanya muwajaha na Bwana Mtume, dhidi ya Bwana Mtume? Na Mtume alifanya nini ili kuweza kupambana na njama zao katika hii hatua ya almuwajaha, mukabala ya kukabiliana? Hapa katika hatua hii tunaona kwamba Mtume kwanza anawaletea Banu Hashim, Quraish, Waislamu wote ulimwengu mzima, anawaletea mizani mpya katika Uislamu, anawaletea kipimo kipya katika Uislamu, kipimo ambacho ni kipimo cha takwa. Kipindi kile hakuna kipimo hiki cha takwa. Kipimo yani, ukitaka kujua kwamba huyu mtu ni bora kuliko huyu, kipimo ilikuwa ni kwamba wewe una mali kiasi gani, una cheo kiasi gani, unatokana na kabila gani. Sio unakuwa huna kabila la kukutetea halafu wewe uwe bora dhidi ya wale ambao wanajiona kwamba ni mahali watani katika ule mji wa Maka. Kwa hiyo hapa Mtume anawaletea mizanu taqwa, kwamba huwa almiyar litafdhil baina abnai almujtama. Sasa Mtume akanyanyua Ile shiari ya Kiislamu ambayo ni maarufu mpaka leo hii, ambayo shiari yenyewe inasema la farka baina arabiyin wa ajamiyi wala farka baina aswadin wa abyad. Hili lilikuwa linawakera sana Makuraishi, ya kwamba hakuna farku baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, kuna farku baina ya mtu mweusi na asiyekuwa mtu mweusi, baina ya mtu mweusi na mtu mweupe au mtu mwekundu, yoyote atakavyokuwa, hakuna farku, wote ni sawa, illa bittaqwa wal amalu salih, isipokuwa kwa takwa na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo algha tafadhul baina afradi almujtama ala asas almal waljah walhasab, vitu vyote akaondoa. Fasara alabdu almu'min, mtu ambaye ni mja muumini, afdal, yani mja abdu, mtumwa ambaye ni muumini, huwa afdal min sayyidihi, ni bora kuliko saidi wake, hata kama atakuwa saidi yake ambaye ni kafiri, hata kama atakuwa ni mwenye cheo katika jamii, ni mwenye mali katika jamii. Katika hatua hii kulikuwa kuna hatua tano ambazo walizipitia Makureishi kuweza kupambana na Mtume. Hatua ya kwanza ilikuwa ni vita baridi, walikuwa wakifanya alharb albarida wanafsia dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Waliona hiyo haitoshi, wakaja kwenye usulubu targhibu wa tarhib, wanatishia pia wanashawishi, lakini wakaona hiyo haitoshi, wakaingia katika njia ya tatu ambayo ilikuwa ni operation ya njia ya ugandamizaji na ukandamizaji. Wakawa wakiwanyanyasa Waislamu wanaomuunga mkono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan wale ambao walitokana na makabila ambayo hayana watu wa kuwatetea kama vile Bilal bin Rabah na mwingine akiwa akiitwa Suhaib bin Sinan na wengine wengi. Hawa walikuwa wanatokana na makabila madogo. Kwa hiyo Makureishi walikuwa wakiwaonea hawa watu, wakiwakamata na kuwafunga na wengine kuwaua, na kama tutakavyoona kwamba Ammar bin Yasir aliuliwa na hawa watu, mke wake pia kauliwa, ndo mashahidi wa kwanza katika kwa nini waliuliwa, kwa sababu wamemkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipoona hilo halitoshi kwamba wakaingia katika njia ya tatu ambayo ilikuwa ni kumuua Mtume, lakini Abi Talib akawaambia mkimgusa huyu nitawafyeka nyote. Wakaogopa, kwa hiyo wakaingia katika njia nyingine ambayo ilikuwa ni social isolation, alhisar alkamil, wakawatenga kijamii Mtume na Banu Hashim, wakaenda kwenye kule kwenye Shi'b Bani Muttalib ambayo inaitwa leo hii Shi'b Bani Hashim au Shi'b Ali bin Abi Talib. Wakakaa huko miaka mitatu, pia wakarudi baada ya miaka mitatu, na ikaingia ile marhalatu al-amul huzun, mwaka wa huzun, ambapo Mtume akampoteza mke wake na Bi Khadija, na akampoteza ami yake Abi Talib, na hiyo ikaisha, ikaingia marhala ya tano. Sasa ni marhala ya kupanga mipango ya kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amelala katika kitanda chake. Na hapa pia dauri ya Alimamu Ali inaonekana ni namna gani alivyomuhami Bwana Mtume na akafelisha mipango yote ya kuuliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kujitolea nafsi yake ya kwamba mimi nipo tayari niuliwe mimi, lakini mtume wa Uislamu apone na dawa ya Kiislamu iendelee kuwa hai na Uislamu utapakae kote ulimwenguni. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo tutaishia hapa katika marhala hii. Insha Allah, panapo majaliwa, katika marhala ijayo tutaendeleza kuitizama marhala nyingine ya tatu ya Bwana Mtume ambayo ilikuwa ni marhala ya kutoka katika mji wa Makka na kuhamia katika mji wa Madina. Panapo majaliwa tukutane tukiwa ni wenye afya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.